Waziri wa Utumishi wa Umma nchini ama Wizara ya Utumishi wa Umma humu nchini imeadhimisha Siku ya Utumishi wa Umma ya Afrika kupitia hafla iliyofanyika katika jumba la KICC jijini Nairobi. Siku hii hutumiwa kukumbuka mchango wa watumishi wa umma na taasisi za serikali katika kuleta ubunifu na maendeleo endelevu na kukuza mabadiliko ya kijamii na kiuchumi. Waziri wa Utumishi wa Umma Geoffrey Ruku amesisitiza umuhimu wa kubuni taasisi imara zitakazokidhi mahitaji ya sasa na yajayo.
Must be clear to create institutions that not only meet today's need but also prepares for tomorrow's demand. If we are committed to compete with the first world, then our output in public service must continually grow to level up with other nations that we perceive as a first world. If Singapore or South Korea is our role model, then public servants and indeed citizens must start focusing on productivity per hour rather than mere attendance at the workplace. That we must not only build a public service that merely functions, but one that performs and delivers quality services to the citizens. Success will depend on stronger collaborations among national governments, county governments, development partners, the private sector, the research institutions, civil society organizations, and local communities.